Hii ni safari ya kuvuka mabonde na milima kuelekea sehemu ya Nakitongo mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda katika eneo bunge la Turkana Magharibi. Licha ya sehemu hii kuwa na viongozi wa kisiasa na wa kidini, eneo hili limekosa miundo msingi muhimu kama shule, barabara na hata hospitali, jambo linalowafanya wazazi hapa kuishi maisha ya kichochole.
Ukiona hata watu wa national government wamesahau hii area ya Nakitongo. Hii Nakitongo kama sio hii manyumba yetu na hii wa mama, Uganda ikekuwa imenyakua hii Nakitongo.
Kulingana na mzee wa nyumba kumi hapa, kijiji cha Nakitongo kiko na watoto wengi waliotimiza umri wa kwenda shule, lakini kwa sababu shule iliyoko karibu iko umbali wa kilomita 70 huko Loreng, hali hiyo limesababisha watoto hao wote kukaa nyumbani mwao.
Tumekuwa na watoto wengi ni zaidi ya 150. Hii watoto wanakaa hapa, hana mwalimu, wana shule darasa. Nikajaribu kuongea na mama mwingine mraia, hata yeye amepita tu shule kidogo, sijui class 1. Nikaongea na yeye nikaambia, jaribu tusaidie hii watoto wetu, tusanye ufundishe.
Lucia Arot Namuya mwenye umri wa miaka 60 aliyesitisha masomo yake katika darasa la kwanza amejitwika jukumu la kuanza kuwafunza watoto hao chini ya mti wasiwasumbue wazazi nyumbani kwa kukosa la kufanya. Kila siku baada ya Mama Lucia kumaliza shughuli zake za nyumbani, yeye huja katika mti huu kuwafunza wanafunzi wake. Changamoto katika darasa hili, hakuna madawati, ubao na hata chaki. Eneo hili limetelekezwa na viongozi, mtaala wa CBC ukiwa haujulikani. Licha ya Lucia kusema amefanya kazi hii kwa muda wa miaka 3 sasa, bado hajatambuliwa wala kusaidiwa. Wanafunzi wake wakitaka kuandika walioyasoma, wanaandika kutumia vijiti, mchanga ukiwa daftari la kuandikia.
Hakuna hata bila kibodi, hakuna hata shoka akiandika bila kibodi. Mimi anasanya watoto kwa chini ya miti, anaandika chini mchanga, lakini pumpi amekuja ameputa hiyo namba watoto anaandika.
Juhudi zetu kumtafuta waziri wa elimu Turkana afisini mwake kujibu ni kwa nini hakuna shule ya chekechea Nakitongo ziligonga mwamba, kwani hakuwepo afisini.
Kwa nini amupo ofisini? Kwa hivyo inamaanisha mpeani huduma. Inamaanisha kuna ghost workers hapa hawafanyi kazi. Inamaanisha wewe umeandika mtu mwingine, wewe uende ufanye starehe zako huko. Ni hayo.
Hata hivyo, mkuu wa elimu Turkana amesema atatuma maafisa wake kutathmini hali ya eneo hilo ili kuchukua hatua mwafaka.
We look at certain factors before we advise a school to start. One is the population of that area. Two, the distance between one school and the other.
Ni changamoto ya elimu katika eneo hili la Nakitongo iliyoko Turkana ya Magharibi, na wenyeji hapa wanataka serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu ifanye kila juhudi kuleta shule ya msingi hapa Nakitongo. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka eneo la Nakitongo mpakani mwa nchi ya Kenya na Uganda.